Simba inakwenda kufanyaje? Kutimia. Inshallah. Wana Simba tukisimama kwa umoja wetu, tukiendelea kuisupport timu yetu, spirit ya upambanaji wa Simba, technical bench, naamini kuna jambo kubwa Simba inakwenda kujitengeneza.
Alama 9 kwenye michezo mitatu, mabao ya kufunga 9, clean sheet 3. Hii inatoa tafsiri ya msimu gani kwa Simba SC msimu huu?
Hii tafsiri kwa timu ambazo zinashiriki kwenye ligi ya NBC, mnyama ana jambo lake mwaka huu. Mnyama anahitaji kuwa bingwa mwaka huu. Sasa hizi ni salamu. Watu ambao tunakutana nao wakae tayari, wajiandae kuona namna ambavyo mipango ya Simba inakwenda kufanyaje? Inakwenda kutimia. Tuna pointi 9, tunatoka zetu hapa, tunaelekea Dodoma inshallah. Kwa umoja uliokuwepo, support tunakwenda kuitoa kwa wachezaji wetu, spirit ya upambanaji, pia tunakwenda kuchukua pointi 3 wapi? Dodoma. Tuliposema ubaya ubwela, si neno tu ambalo tuliamua kulitumia kwa sababu watu wafurahi katika masikio yao. Ni neno ambalo linaendana kwa vitendo, vitendo vinaonekana, lakini mwisho wa siku Simba anakwenda kuwa bingwa wa NBC. Ujumbe sio mtani. Nimesema kila timu ambayo inashiriki kwenye ligi ya NBC, unapotakiwa kuwa bingwa, maana yake kila unakutana nayo uchukue nini? Uchukue point 3. Focus ikiendelea katika mechi moja, maana yake malengo mengine yatakuwa endi kufanyaje? Kutimia. Hatuko kwa ajili ya timu moja, tuko kwa ajili ya timu ambazo zinashiriki kwenye ligi ya NBC. Tutakwenda Dodoma tarehe 4, nafikiri ratiba tutapiga na KMC, tutaangalia nani baada ya tarehe 4 anakuja. Dhamira ya Simba, nia ya Simba kurudisha ufalme wake ambao ulipotea zaidi ya miaka 3 iliyopita. Simba ni klabu kubwa. Sisi wana Simba kushiriki katika shindano la shirikisho barani Afrika si kana kwamba labda tumalizika. Tule msemo tu tumeupokea kwamba kuteleza sio kuanguka. Hadhi yetu Simba ni kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Target yetu kuona mwakani tunashiriki klabu bingwa barani Afrika. Tutashiriki vipi klabu bingwa? Maana yake lazima tuwe bingwa wa nchi, tutakwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumejipanga vizuri, tuko sawa sawa ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Waandishi wa habari msiwe na hofu. Waandishi wa habari msiwe na mashaka. Nendeni mkawaambie wana Simba na Watanzania kwa ujumla, dhamira ya Simba kuwa bingwa mwaka huu, na inshallah Simba anaendelea kuwa bingwa mwaka huu. Wako watu wanatakia mabaya, wanazungumza vitu ambavyo havistahili kuzungumzwa. Na niseme tu waandishi, na hii toeni kama ilivyo. Nendeni mkamwambie Paul Mkai wa Clown Media awe na heshima na Simba Sports. Hawezi kukaa kwenye media anawaambia Tanzania Simba anakwenda kufungwa na Azam. Ametukosea. Simba ni klabu kubwa. Lakini mimi najua na nimuombe sana bosi wa Clown awe makini. Kuna baadhi ya watu wamewaajiri kuja kuchonganyisha kati ya wasikilizaji wa Clown Media pamoja na nani? Na mashabiki wa Simba. Leo huwezi kukaa kwenye media unawaambia watu Simba anakwenda kufungwa na nani? Na Azam. Mnatukosea. Hatuwaogopi. Tutawaonyesha vidore. Wao watasema Simba atakwenda kuchukua pointi, na sisi my friends wa Simba tutawaambia kwamba mnatukosea.
Maamuzi ya mwamuzi leo umeridhika naye?
Mimi naamini kwamba ametafsiri sheria 17 vizuri. Kama kuna mambo ambayo yalitokea kibinadamu tumemsamehe, lakini kikubwa Simba tunaangalia namna ambavyo tumechukua point 3. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumechukua point 3.
Upande wa pili wanalalamika sana.
No comment. Haki siku zote, mtu wa haki huwezi kuzungumzia batili. Nimesema no comment.
Kiwango cha Leonel Ateba.
Mchezaji mzuri, na ndio maana akawa katika klabu ya Simba. Sio Ateba tu. Kila mchezaji ambaye anakuwa ndani ya Simba unajua ni nini? Ni mchezaji bora. Na ndio maana management ya Simba wamekwenda kufanyaje? Wamekwenda kumsajili. Leo wewe unamzungumzia Ateba unaona mchezaji bora, si ndio? Waliopewa dhamana kutoa tunzo, nani wamempa tunzo? Mwandishi, nani kapewa tunzo?
Kipa Kamara.
Sema Musa Kamara au sema Moses. Unapokwenda kuzungumzia Musa, nenda kasome vizuri kitabu cha Nabii Musa ni mtu wa namna gani. Musa Kamara. Kuna goalkeeper duniani alikuwa anaitwa Oliver Kahn, na mikono mingapi alikuwa? 100 eh? Sasa kwenye 100 chukua na 80 ongeza na kwa 100 na ngapi?
80.
Mwamba mechi 3 clean sheet. Mechi 3 clean sheet. Hii ni jambo jema kwetu. Niwaambie mashabiki wa Simba, haswa wa Zanzibar, niwapongeze sana, wana mahaba makubwa juu ya timu yao. Wako vishakunaku walikuja kucheza hapa. Wako vishatamtaa walikuja kucheza hapa. New Amaan Complex haijajaa hii.
Uwanja bure alifungua.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.